يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata't wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bikhatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa katika msururu wa halaqat ambazo kwamba zinaeleza amali ambazo kwamba mimi na wewe ndugu yangu tulioachwa nyuma kutokamana na msafara wa haji, amali ambazo kwamba lao tutazitenda na tutazitendea zitakuwa ni zenye kutupatia sisi thawabu ambazo kwamba zinafanana na zile ambazo kwamba wanaozipata wale ambao kwamba wamewafikiwa katika msimu kama huu kwenda kutekeleza ibada ya haji. Ndugu Muislamu, katika halaka iliyopita tuliangazia vipi nia ya mu'min iko na dauri ama iko na part, inacheza role kubwa sana katika kupata ujira na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayosema kwamba innamal a'malu binniyat, hakika ya nia ya amali yoyote ile basi inalipwa kulingamana na nia yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotoka katika kurudi, alipotoka kwenda Ghazwa Tabuk, alipomaliza vita kama vile na kuwa yuarudi, akawaangalia masahaba zake akawaambia, inna fil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul udhr. Na katika riwaya ya Muslim, illa sharakukum fil ajr. Nini maana ya hadithi kama hii? Mtume awaambia masahaba wenzake ambao kwamba wametoka naye katika vita kama hivi, awaambia inna fil madinati la rijalan, kule Madina tulipotoka tumeacha watu ambao kwamba hamutatembea matembezi yoyote yale, hamutachukua hatua yoyote katika kutembea kwenu, wala hamtapita majango yoyote yale isipokuwa wako pamoja na nyinyi. Nini maana yake wako pamoja na nyinyi? Katika riwaya nyingine nafasiri, yani isipokuwa watu kama wale huwa wanashirikiana na nyinyi katika ujira, yani zile thawabu mnazozipata nyinyi katika jihad kama hii, katika vita kama hivi, basi wao pia wanapata. Kwa nini? Kwa sababu walipokaa nyuma, walipobaki nyuma, lilowabakisha ilikuwa ni udhuru wenye kukubalika, na kaida inasema al-ma'dhuru ma'jur, alokuwa na udhuru basi hupata thawabu, hulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atueleze katika sura At-Tauba, kwamba wale watu kwamba wameachwa nyuma, wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunahum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Mola subhanahu wa ta'ala anawasifu watu kama hawa kwamba wale ambao kwamba walipokuja kwako wewe Muhammad kutaka kushirikiana na wewe katika msafara wa jihad fi sabilillah katika ghazwa Tabuk, ikawa lililowafunga wao, ikawa lililowazuia wao ni kuwa hawana kipando cha kuwasaidia kwenda katika vita kama vile, hawana namna ya kuenda, hawana ujra, hawana pesa za kuweza kuwasaidia kuwabeba kushirikiana na nyinyi katika vita kama vile, basi watu kama wale wana thawabu kama zile zile. Katika aya nyingine Mola asema wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Hadithi ya leo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama aeleza katika hadithi, man salla al-fajra fi jama'atin thumma jalasa yadhkuru Allah. Hii ndio amali ambayo kwamba tutaka tuiseme katika halaka yetu ya leo. Man salla al-fajra fi jama'atin thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma qama fasalla rak'atayn kutiba lahu hajjatun wa umratun tamma tamma tamma. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam arudia, yule ambaye kwamba ataswali fajr kwa jamaa kisha akabaki pale pale alipomaliza kuswali, amebaki katika msala wake, akawa analeta adhkar, anasoma Qur'an, analeta dhikr, analeta uradi mpaka jua likachomoza. Kisha akasimama mtu kama yule akaswali rakaa mbili pekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo huwa yuandikiwa ujira wa haj ambao kwamba umetimia, umetimia, umetimia. Mtume anakariri mara tatu sallallahu alaihi wa sallam. Nini kukariri kwake? Ni kutilia mkazo. Mimi na wewe tulioko hapa mjini tukawa na shaka, kweli basi kuswali alfajiri, kukaa tujisaji moja mpaka ishraqi itakuwa ujira ule ule wa haji. Naam, ndio Mtume akatilia mkazo, akatutilia mkazo sisi tuliokuwa na shaka, akasema tamatun tamatun tama, yani haji yake imetimia, imetimia, imetimia. Ndugu yangu, takhayal yule ambaye kwamba ametoa mapesa, ametoa mapeni, akatoa juhud, akaenda kwenye msafara kama huu, mwisho ikawa nia yake si salih, amali yake ile ikawa si yenye kutakabaliwa, na wewe uko hapa hapa mjini ukawa utatekeleza amali ile ambayo kwamba Mtume amekuelekeza kwa nia ya kheri, kwa nia njema, ukapata ujra zaidi ya yule ambaye kwamba amekwenda katika msafara huo wa haji. Tuko hapa mjini, swala ya fajr jamaa, hatujasema swala ya qiyamul layl uinuke usiku swali ndio upate ujira wa haji, la, salatul fajr fi jamaa. Kisha tukae tulete tasbih, tulete tahlil, tulete tahmid mpaka jua lichomeze. Jua likichomoza tuwe tutaswali rakaa mbili, huko peke yake tunaandikiwa ujira wa thawabu ya haji, kwa sababu Mtume ajua sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jambo pamoja na kwamba ni rahisi ni zito, kwamba pamoja kwamba ni rahisi ni zito. Utajuaje ni zito? Tazama ndugu yangu, peleleza katika msikiti wako unaoswali alfajiri kwa jamaa, uangalie ni wangapi wanabaki mpaka jua kuchomoza. Utapata ni mmoja, ni wawili, ni watatu. Na swafu katika fajiri inawezekana ikawa imejaa msikiti, ama inawezekana ni swafu tatu, nne, lakini watakaobakia baada hapo ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ni wachache ndio wanaoweza kutekeleza mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametilia mkazo yeye na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ndia ipasavyo. Ahibati fillah, mmoja katika wanazuoni wema, mmoja katika salaf salih alimuuza kijakazi chake. Kijakazi kama yule alipokwenda kwa ile nyumba ambayo kwamba amenunuliwa, akawa akilala usiku kama ule. Ilipofika usiku wa manane akainuka, akawa anasema as-sala as-sala as-sala. Wale watu wakashangaa, wakasema atala al-fajr, kumepambazuka, alfajiri imeingia tayari, tuinuke swala alfajiri, ama mbona tunaonekana kwamba bado alfajiri? Yule akashangaa akamwambia, hamswali isipokuwa alfajiri nyinyi? Wale sio sisi ambao kwamba hiyo alfajiri atupatia tabu. Ambia yule kijakazi awauliza wale awakemea, hamswali isipokuwa alfajiri nyinyi, hamuna nasib na qiyamul layl, hamuna pato, hamuna nasib yenu katika qiyamul layl. Akawa ni mwenye kushangaa, akarudi kwa yule rafiki yake ama kwa yule ambao kwamba amemuuza mara ya kwanza, yule mja mwema, akamwambia naomba unirudishe kwako kwa sababu umenipeleka kwenye nyumba ambayo kwamba watu wake hawaswali isipokuwa faradhi. Ahibati, nyumba ambayo kwamba watu wake hawaswali isipokuwa faradhi, na ndizo nyumba kwamba saa hii zenye kutoweka. Watu wanaswali, mtu anaamsha asubuhi mtoto wake mapema saa 11, saa 10. Mtoto aamsha kwa nini? Jambo la kwanza anaambiwa nini? Mwanangu inuka, kuna shule, umechelewa. Haambiwi mwanangu inuka, kuna swala, umechelewa. Yule mtoto unatarajia atainuka mwinuko gani? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuhimizane katika jambo kama hili ambalo kwamba linatupatia thawabu kama ile ile ambayo kwamba wale waliokwenda kutekeleza ibada ya haji wanaipata, ili na sisi tuwaunge, ili na sisi tuwe pamoja na wao katika msafara kama ule na katika thawabu kama zile ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawatunuku. Ahibati fillah, aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wal afwa minkum.
يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، بحقهم، يا رب فك قيادي.